Ni kama vile swala la tuzo Harmonize ameamua kulipa kisogo. Hii ni baada ya kuandika kupitia Insta story yake kwamba hayupo nominated kwenye tuzo zozote zile ambazo unazifahamu wewe. Hatufahamu nini ambacho Harmonize kimemkuta. By the way, niko hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani na hii hapa ni E-Trending ya Rick Media. Unaweza kutucheki pia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia unaweza kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya kupata habari mbalimbali mchanganyiko. Ukipitia tovuti yetu hiyo utajuzwa mengi sana yanayohusu burudani, lakini pia mambo mengine mengi yanayotrendi ulimwenguni. Azatoji kuhusiana na Harmonize bana, kupitia Insta story yake ameweka wazi kwamba hayupo nominated kwenye tuzo zozote, hivyo Konde Gang FC wasihangaike kabisa kwenye swala zima la kupiga kura. Linapokuja swala la kupiga kura, hatufahamu nini ambacho Harmonize kimemkuta mpaka kuandika ujumbe huu ambao ameandika kupitia kwenye Insta story yake. Na kama ambavyo nafahamu, Harmonize ametajwa kwenye tuzo mbalimbali kama vile African Entertainment Awards USA, lakini pia ametajwa kwenye tuzo za Afrima. Lakini pamoja na kutajwa kwenye tuzo hizo, Harmonize anakuambia kwamba hajatajwa kwenye tuzo zozote. Na hata ukiangalia vizuri katika tuzo hizi ambazo Harmonize amekuwa ametajwa kwenye vipengele vichache. So pengine Harmonize anaona kama vile kuna uchakachuaji sijui hapa kwenye tuzo hizi, na ameamua kuambia mashabiki zake kwamba wasihangaike kupoteza bando zao kumpigia kura katika tuzo hizo, kwa sababu yeye hazifahamu wala hazitambui tuzo hizo na hayupo nominated katika tuzo zozote. Kupitia Insta story yake, Harmonize ameandika ujumbe huu hapa: I'm not nominated to any awards, so please don't waste your time, bando Konde Gang FC only. Umeelewa? Ndio ujumbe ambao Harmonize kaandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story pale kwamba sijatajwa au sijateuliwa kwenye tuzo zozote, hivyo usipoteze muda wako wala bando. Na ujumbe huu ni special kabisa kwa ajili ya Konde Gang FC. Unadhani nini ambacho kimepelekea Harmonize kuandika ujumbe huu? Pengine tuzo hizi zimekuwa na uchakachuaji, pengine Harmonize ameona kama vile anajichoresha kuwepo kwenye tuzo hizo, hazitambui kwa upande wake, hazina uzito kwake, au nini ambacho kimepelekea Harmonize kuandika ujumbe huu ambao sasa hivi una trend sana kwenye mitandao ya kijamii? Na pengine hili bwana, swala la tuzo limeshatokea pia kwenye mataifa mbalimbali, hata Marekani lishawahi kutokea. Kuna baadhi ya wasanii walishasema kwamba mimi sihusiki na tuzo hizo. Hii ni baada ya kugundua kwamba tuzo hizo zina makando kando ndani yake, hivyo mtu anaamua kuzipa kisogo kwamba bwana, mimi sihusiki na tuzo zenu, fanyeni yenu, niacheni na mambo yangu. Huu ndio ujumbe wa Harmonize ambaye amebakisha siku mbili tu ili kuweza kuachia albamu yake mpya inayokwenda kwa jina la High School, ikiwa ni albamu ya pili baada ya kuachia albamu yake ya kwanza na kwenda kwa jina la Afro East kufanya vizuri mnamo mwaka jana. You can drop your comment hapa chini kuhusiana na ujumbe huu ambao ameandika Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story, lakini pia unaweza kutufuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Sisi tunapatikana kama Rick Media TZ, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Webline Computers. Bye bye.